Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunakuletea kipindi cha maswali na majibu ya dini ya Kiislamu redioni, na kama kawaida mbele yangu ninaye fadhilata Sheikh Abdallah bin Sheikh Yusuf Nyasi, kadhi mkuu wa Tanzania Bara, akiwa tayari kwa kuyajibu maswali yenu. Karibu Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Kwa niaba yenu wasikilizaji wetu, nanyi pia mmemwitikia shekhe kama kawaida, bila shaka. Tuanze na swali letu la kwanza kabisa, linatoka kwa Bwana Saidi Khalid Hassan Nambahu, Lindi Vijijini. Anasema bwana huyu, mimi bado sijaelewa, eti mke aliachika kwa mumewe na ikiwa hajaolewa muda wa miaka 3, endapo atapata mtoto basi atakuwa ni wa yule mume aliyemwacha. Je, hapa panakuwaje? Naomba ufafanuzi shekhe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi lijalali wajhika wa azimi sultanik. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin abil Qasim al Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Naam, bibi aliyoachwa na mumewe akawa hajaolewa mpaka miaka 3, kisha akapata mtoto katika miaka 3 hiyo. Baada ya kuisha mtoto huyu atarudi kwa mumewe, ni mtoto wake. Kwa madhhabu yetu Shafii mpaka miaka 4. Baada ya kupita miaka 4 hapo tena hatarudi kule. Na kama yeye ameachwa hakuolewa kabisa, ndo kaachwa na mumewe akawa yuko naye mbali, hawakukutana, basi miaka yoyote tu kaa, mtoto atarudi kwa mume, kwa huyo mumewe.
Mumewe aliyomwacha yule
Hakumwacha, anaye ila wameasiana, walikuwa kwa mbali mbali.
Naam.
Huyo hakuna miaka 3 wala 5 wala 100, akipata mtoto, mtoto atarudi kule tu. Hii ndo hukumu ya Kiislamu.
Naam.
Wabillahi tawfiq.
Asante shekhe kwa majibu mazuri. Bila shaka Bwana Said Khalid umesikia jibu la shekhe hilo. Inshallah tufuate kanuni na sheria ya Mwenyezi Mungu kama alivyotueleza. Haya, tuendelee na barua yetu ya pili. Bwana Abdallah Mbulule, Mtoni Mtongani, Dar es Salaam. Huyu muulizaji wetu mashuhuri kabisa wa jijini hapa anasema, shekhe, kuna neno linanipa taabu sana. Watu wanaposema neno shirki, shirki ni kitu gani? Na pia baadhi ya watu wanapokuwa katika ibada wanakuwa na hirizi. Je, hii nayo ni shirki au ni kitu gani? Naomba ufafanuzi kwa haya shekhe wangu.
Na shiriki inatoka katika neno shirika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mmoja tu, yeye anatakiwa kuheshimiwa kwa kuabudiwa, nawe unamwabudu yeye tu peke yake. Lakini ikiwa unaabudu na kitu kingine, unamshirikisha Mungu na kitu hicho, maana yake ni hiyo ni shirki. Shiriki maana yake kushirikisha ibada ya Mwenyezi Mungu na kitu kingine, na kushirikisha uwezo wa Mwenyezi Mungu na kitu kingine na mengineyo. Hiyo ndio inaitwa shiriki. Mfano, mtu anajifundisha mambo ya uchawi, sihiri, Unakwenda kuambia mti kama vile mchati au mwembe au nini, unakwenda na unatia mchele mfukoni, usiji wakati wa magharibi, ndo masharti uliopewa. Ukifika pale katika mti unamwagia mchele pale, unawambia wewe mti hapa, mti kadha, nataka hapa dawa au zindiko, nataka pate mzigo za mzizi. Unamwagia mchele pale, wenyewe wanaita king'aru. Unachukua ule mzizi, ukisha unaondoka nao, unakwenda kusagasaga au kuvisha nguo, halafu unaweka hiyo, ndio mtu wako wa kukulinda, siye Mungu. Nakwenda kuweka katika nyumba, unauambia tena, wewe atayekuja ndio chakula chako, na hivi na hivi na hivi na hivi. Hiyo umemshirikisha Mwenyezi Mungu. Wewe unalindwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naishirikisha wewe une Mungu na une na huyo mtu anayekulinda, waliyadhu billahi min dhalika. Na namna zingine za shiriki nyingi, hiyo ndo shiriki. Lakini baada ya kuwa mushiriki, yeye ndo kafiri. Huyo mushiriki ndo kafiri sana kuliko kafiri mwingine. Wabillahi tawfiq.
Naam, swali ni jibu nzuri kabisa shekhe. Lakini sasa hawa mara nyingi watu wa namna hii wanakuwa ni wale watu wanakwenda kwa wataalamu wetu wa kienyeji hao, ndio anamwambia twende kule kwenye mti na nini tukazungumze maneno haya kwenye mzimu wetu na nini. Huyu makusudio yake ilikuwa yeye ni kuondoa yale matatizo yake ya maradhi. Sasa kaenda kuta dawa yenyewe inatakiwa ifanyike hivi. Hapa mkosa zaidi ni nani?
Yeye aliyoinua mguu wake moja mbili mpaka kwa mfanya mwenye huyu mtaalamu, muda mwingine anaitwa mwenye mazingaombwe au mchawi. Wewe ndo umeshakuwa umekufuru yote yaliyotukuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man ata kahinan au arrafan au sahiran fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Mwenye kumwendea kuhani au arrafan au mwenye mfanya mazingaombwe, hao wanaotoa mapembe, na wewe unakubali katoa pembe, ndo shetani kubwa lile.
Naam.
Wanaotoa muda mwingine vijiti vijiti tu, anakwambia vitu hivi ndio uchawi wa mtu huyu. Wewe ukakubali, fasaddaqahu bima yaqulu, akasadikisha yale anayosema au yale anayoonesha, faqad kafara bima unzila ala Muhammad, huyu amekufuru yote yaliyoshuka kwa Mtume Muhammad, yani Qur'ani yote kekufuru.
Naam.
Au nakwenda kukwambia mama yako ndo aliyemroga huyu mtoto wako, na wewe ukasadikisha kweli, kwa sababu yeye kapanda jini kichwani kwake, haka wanarunguruma, mtoto mama yako ndo alifanya hivi, na ukaona kweli mama yake ndo mama yangu ndo aliyengmo, na ukawa huntaki mama, mama wewe huna maana mama, basi umekufuru. Na Qur'ani inasema lau kanu ya'lamuna al-ghaiba ma labithu fil adhabi al-muhin. Mwenyezi Mungu hapa akizungumzia maneno ya kisa cha Mtume Suleiman alayhi salatu wassalam, yeye waliingia katika taa yake majini wote kwa Mtume Suleiman, akiwatuma akifanyaje, akawatuma kujenga msikiti wa Baitul Maqdis, yani huko Sham, Kudusi.
Naam.
Sasa wakawa amesimama mbele yao wanajenga wale majini, na yeye walimtengenezea ofisi ya kioo, yuko anawatazama pale wanapojenga, lakini yeye yuko katika ofisi yake ya kioo.
Naam. Ya kifahari kabisa.
Naam.
Basi wanakwenda huko, wanakwenda huko. Sasa ukawa wanajenga, ndo kasimama usiku na mchana, muda wa siku 40 wamesimama, hawamuoni kuanguka, maneno kasimama tu, maana na mzee hakengeuki.
Allah, mashaallah,
Basi huko anakuimba tu, anasema ziki imezidi, faraja karibu.
ndio anaoimba hivyo nani?
Wale majini wakanakwenda huko,
Naam.
basi faraja karibu, muda wa siku 40 akaanguka, kumbe kafa siku nyingi.
Oh.
Sasa anasema ma dallahum illa dabatun taakulu min siata, hakuwaonyesha kuwa yeye kafa ila mnyama aitwaye mchwa aliyekula mkongojo wake aliyosimamia akaanguka. Basi lau kanu ya'lamuna alghaiba, kama walikuwa najua ghibu, ma labithu fil adhabi almuhin, si wangekaa katika adhabu hii inayotia inayo muhin, inayomdharaulisha mtu.
Ya siku 40 wanafanya kazi.
Wima hali hafanyi chochote, hapumziki.
Naam.
Alipoanguka na ile ule msikiti umekwisha complete kabisa. Haya, wewe unamkubali kwa ndio kalogwa mwanao kalogwa na huyu kwa sababu kasema jini. Jini na atajuaje habari hiyo?
Naam.
Naam, wabillahi tawfiq.
Asante Shekhe. Lakini huyu naye kasema na maswali mawili. La pili ni wale wanaofanya ibada huku wanahirizi mifukoni, hao nao ni vipi?
Hirzi maana mlinzi. Mlinzi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, popote ndio anakulinda, sio kuweka kijiti ndani au kutafuta masharubu ya simba ukaweka katika kile ndo hirizi. Hapana, hiyo ndo shirki. Mungu unashirikisha, au meno ya ngiri au vitu vingine najisi zingine, hiyo zote ni shirki. Unajilinda na wachawi wasikupate. Hirzi, madua yake yanaitwa, kuna madua yanaitwa hirzi, kifaya nini yako nasoma tu yako ndani ya Qur'ani nasoma, ndo hizo ndo zilizowekwa na mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio unaandika makaratasi na nini au unatia vitu vichafu namna hiyo, alafu unatia mfukoni mwako unaweka kiunoni, ndio imamu, halafu unaongopa unamwambia Mwenyezi Mungu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe tu ndo tunayekuabudu na wewe tu ndiye tunakuomba msaada. Unaongopa maneno ya katika Qur'ani kwa wewe kumbe unataka msaada vitu vingine viongo. Hiyo ndo shirki. Wabillahi tawfiki, ndugu yangu.
Asante. Asante Shekhe kwa majibu mazuri. Basi Bwana Abdallah, ndio hivyo majibu ya shekhe ni kama hayo uliyosikia Bwana Abdallah Mbulule wa hapo Mtoni jijini Dar es Salaam. Haya, kwa kuwa muda wetu bado tunao, tuendelee na maswali yetu. Huyu ni Bwana Miraji Habibu Chambo Panga Mlima Muheza, huyu mashuhuri naye katika maswali yetu. Anasema, shekhe, nauliza maimamu walikuwa wanne na kila mmoja na utaratibu wake. Je, ni yupi aliyekuwa sahihi kuliko wenzie? Na je, ilikuwaje wakatofautiana hali wote wakifuata mwongozo wa Bwana Mtume Muhammadi? Swali lake hilo.
Na maimamu wane na muda mwingine unaosema watano. Imamu wa kwanza Abu Hanifa, imamu wa pili Malik, imamu wa tatu Shafi, imamu wa nne Hanbal. Maimamu hawa wote hawa wane wote mwendo wao mmoja, wanakhtalifiana katika kuweka na miradi ya zile aya na hadithi. Mradi aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zina taawili na Na tafsiri na nini. Sasa kila mtu ana taawili yake na tafsiri yake, sasa na dalili zake, ndo wanapokhitalifiana hapo. Lakini wote, yoyote utayemfuata, hata ukiwa wewe ni mtu wa imamu huyu, unaruhusiwa kumfuata na imamu mwingine katika mwingineo, lakini isiweko kitu kinachoitwa talfiki. Na hiyo talfiki, kukutana maimamu wawili katika maimamu hao wakakuharibia ibada yako uliabudu, hiyo ndio inakuwa talfiki. Mfano, umetawadha wewe kwa kumfata Imamu Shafi. Imamu Shafi katika kutawadha kwake unapaka nini Kichwani?
Maji.
Katika kutawadha inatosha kupaka hata unywele mmoja tu. Imamu Hanbal sheti upake kichwa chote chenye maji, ndo utakuwa umepata udhu.
Kienee maji,
Kuvaa ukavaa kwa nini? Kwa nini? Kwa kufata madhhabu ya Imamu Hanbal. Imamu Hanbali utupu kwake, tupu ni ile sehemu kali pale tu, duburi au sehemu za mbele
kuwa pako wazi,
hapo paka ndo ufunike hapo tu, japo ukifunga ukivaa chupi tu, wacha suruali fupi, vitu vyote vinaonekana, utakuwa wewe umevaa kwa Imamu Hanbali.
magoti yanaonekana, mapaja. Na hiyo kwa mwanamke au kwa mwanamume?
Kwa mtu mwanamume tunasema
Ndio,
na Imamu Shafii uzibe baina kitovu na magoti. Sasa wewe katika kuswali ukavaa chupi yako inaitwa tewan, matako wazi na kila kitu, bukta mapaja yote wazi, kwa kumfata Imamu Hanbali.
au bukta vile.
Na Imamu Shafii anasema kwako wewe hukuvaa, swala yako ikuswihi. Na Imamu Hanbal pale ulipotawadha ukawa umepaka unywele mmoja kwa kumfata Shafi, Imamu Hanbali anasema swala yako ikusuhii kwa sababu udhu hujapata. Kitu hicho ndio kinaitwa talfiki. Sheti katika kutawadha utawadhe kama alivyosema Imamu Shafi, uswali utawadhe pamoja na suna zote. Ukitawadha kwa kufata suna zote zilizosemwa za kutawadha, basi ndio umeshafuata maimamu wote. Kwa hivyo ndo anasema wewe unaweza kumfuata imamu yoyote katika maimamu hao wane au kwa waliosema watano, maana kuna imamu mwingine anaitwa Imamu Sufyan. Huyu Imamu Sufyan naye alikuwa Iraqi naye huyo, lakini madhhabu yake aliyetengeneza akayatia kwa Imamu Shafi, ikawa tena ni Shafi tu huyo. Kwa maana hiyo hakuna imamu unaosema huyo ndo aliye sahihi na mwingine si sahihi, ingawa kuna watu siku hizi wanakwambia huyo Shafi hajui kitu, wengine wanakwambia Hambali hajui kitu, wao ndio wenye kujua zaidi. Ili ni balaa liliingia katika dini, na hiyo ni fitna. Hawa wote wa imamu zetu, maimamu wetu hawa tunawaona wako katika usawa wote. Wabillahi tawfiq.
Naam, asante sana shekhe kwa majibu mazuri kama haya, lakini bado tubaki hapo kwanza. Umesema imamu gani yule ambaye hata ukivaa bukta kwake inakuwa ni sahihi?
Imamu Hanbali,
Hambali. Kwa mfano leo sisi tumeshazoea kuvaa mpaka tunafunika sehemu zote, lakini akatokea mtu anayefahamu hilo akaja na bukta yake siku moja, naye kakaa katika safu, tukamzogoma kwamba huko vizuri, akatuambia mimi nafuata maimamu kadhaa, hili jambo litasigwe
huyo mtu atakuwa hakusoma ustaarabu. Kuna mambo ya dini ndani yake kuna na ustaarabu. Watu wote umeona wamevaa namna yake mavazi yale, wewe ukaenda ukavaa hicho kichupi na bukta yako ndio ukaenda kuswali katika swafu. Je, unaona ukuwavunjia heshima watu hao?
na upendezi kwa
Tena ndio una kiburi, na alkibriyau lillah, kiburi ni cha Mwenyezi Mungu, ukubwa. Acha mara moja neno kama hilo.
Wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu wattaqullah wabillahi tawfiq.
Asante sana shekhe, tunashukuru kwa majibu mazuri. Na msikilizaji, tumefurahi leo kwa sababu tumepata shekhe wetu. Alikuwa nyumbani kidogo huko, alikuwa mapumziko, lakini alhamdulillah leo tumepata kumsikia akiwa sawasawa tu na akatujibia maswali yetu haya ambayo mmeyasikia hapa leo. Na muda wetu umetuishia mpaka hapa tulipofika, ndio mwisho wa kipindi chetu kwa leo. Kwa niaba ya shekhe wetu Shekh Abdallah bin Shekh Yusuf Mnyasi, wassalamu alaikum
warahmatullahi wabarakatuh.
Asema wafundishe watoto maadili yalo mema, yasije kuwa masuto tukashindwa la kusema, tukajapata mazito siku hiyo ya Kiyama, yasije kuwa masuto tukashindwa la kusema, tukajapata mazito siku hiyo ya Kiyama. Wazazi tujitahidi kulea vijana wetu waishi kitauhidi, asemavyo Mtume wetu. Wazazi tujitahidi kulea vijana wetu waishi kitauhidi, asemavyo Mtume wetu. Tuzipate taratibu Mtume ameziacha, tusije tukaharibu tukayapata makosa, tutazikosa thawabu mwenendo tukiuacha, itakuwa ni ajabu wakati amefundisha, tutazikosa thawabu mwenendo tukiuacha, itakuwa ni ajabu wakati amefundisha. Wazazi tujitahidi kulea vijana wetu waishi kitauhidi, asemavyo Mtume wetu. Wazazi
TBC Taifa, ukweli na uhakika.